Funguliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Doors are open in Jesus name. Zindonga na ziwelale. Haleluya. Maana ya zindonga na ziwelale, maana yake ngome zimeanguka. Bwana Yesu asifiwe. Nikwambie kanisa, hata kama adui yako angekuwa mkubwa vipi, Mungu akishamfunua ukimwona, anza kucheka, maana akifunuliwa ameanguka. Bwana Yesu asifiwe. Nasema akifunuliwa ameanguka. Zindonga na ziwelale. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Hebu tabasamu kwanza mpaka mwisho afu ndio ukae. Fanya hii mpaka mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Haya, tukae. Naomba watu waje viti vya mbele. Bwana Yesu apewe sifa. Kama viti vya mbele walivyopendeza hivyo. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Wangapi wana amani ya Bwana? Tuombe kwa ajili ya neno. Baba, katika jina la Yesu nasema asante. Ninaliita jina lako likafundisha lenyewe katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Tunasema asante kwa uaminifu na neema na nguvu katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Niko mbele yako tena leo kufundisha juu ya nasaba. Na kwa nini nifundishe juu ya nasaba? Bwana Yesu asifiwe. Mtakatifu Ibrahimu aliahidiwa na Mungu kwamba atakuwa baba wa mataifa. Lakini kabla hajawa baba wa mataifa, kabla hajaziona baraka zinatokea kwamba anakuwa baba wa mataifa, alienjoy kitu kinaitwa wealth. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tunaingoja ahadi kuu ya kuja kwake Kristo Yesu, hatutaingoja ahadi katika umaskini. Hatutaingoja ahadi katika kufungwa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Anza kunuia moyoni mwako, anza kunuia moyoni mwako kwamba namaliza hizi 21. Hizi 21 sio utani, zinamoisha full potential ya nyota yangu ikawe kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Imagine una biashara yako ama una kazi yako ama una chanzo chako cha fedha na kipawa chako kinawaka pale mbele kama jua, hakuna wa kuzuia. Watu wanasema hebu tutembee kwenye hiyo ofisi, hebu tumtafute huyu fulani. Lakini kanisa likiwa kwenye captivity, roho zinachoka. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ili tusiwe kwenye captivity, ni lazima tuwe tuna maarifa. Maarifa ya wapi? Sio ya binadamu wala ya kuzimu, ni maarifa yanayoachiliwa na mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Ni maarifa yanayoachiliwa katika kiti cha enzi. Mungu anasema leo kafundishe nasaba, leo kafundishe kitu fulani. Maana yake nini? Analitarajia hilo kanisa asiwepo mtu ambaye amefungwa nasaba. Siku chache zijazo na wewe unakuwa una disciple wako, mwanafunzi wako anakwambia dada fulani niombee, nimeokoka kama wiki mbili zilizopita, lakini nimekata tamaa. Umekata tamaa nini mdogo wangu wiki mbili? Unamwambia nilishatembea na watu zaidi ya 100 na sasa hizi nimeokoka na najisikia vibaya. Unaambia mdogo wangu usikate tamaa, kuna kitu kinaitwa nasaba. Kwa hiyo hayo unayojifunza unaenda unamfundisha. Ingia kwenye toba ya nasaba, jitenge na watu, jitenge na nafsi za watu. Mungu hafanyi kitu tu hivi hivi hewani, lazima aingie mikataba. Bwana Yesu asifiwe. Lazima afunge mikataba. Ndio maana wote aliyowatokea aliwapa neno. Hafanyi tu vitu, wengine anawaandaa toka tumboni na hawakurupushi kama ajali, anawaandaa. Ndio maana anafundisha nasaba. Hata nikimaliza hili somo, ukisikia kiu ndani ya kuendelea kuombea nasaba usiache. Amina. Ukisikia kiu ndani ya kuendelea kujidisengage na baadhi ya watu usiache. Unaendelea na somo la nasaba. Unamwambia Mungu nifundishe zaidi kuhusu nasaba. Najitenga. Kwa nini Tito aambiwe kwamba jitenge na mambo yanayohusiana na nasaba? Kuna kitu gani? Naomba na mimi ukanitenge na nasaba zisizo sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Leo tutaenda kuangalia maisha ya mtu anaitwa Ezekiel. Amina. Case study Ezekiel. Na utaona Mungu alipokuwa akiongea naye. Mind you, Ezekiel was a mighty prophet of the Old Testament. Amina. Ezekiel alikuwa nabii wa kale, wa Agano la Kale. Na hapa Mungu anaongea namna alivyokutana na Ezekiel.
Namna ambavyo Ezekiel alikutwa na Mungu na jinsi Mungu alivyomvusha kumtoa katika hatua aliyomkuta mpaka pale alipompeleka. Ndio maana kuna watu ama mataifa hayawezi yakaachana na umaskini, kwa sababu umaskini wao sio hali tu, bali ni nasaba. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana kuna mtu ukimtamkia Mungu akafanikisha uchumi wako, uchumi unalipuka ghafla, unaanza kufanikiwa, kwa sababu kwenye lineage yake nasaba zinaruhusu uchumi kukua. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ukiingia nao kwenye kinyang'anyiro cha kudai kura, unaburuzwa kweli. Yeye anapigiwa kura kirahisi, akishaingia tu kuanza kupaombea pale, Mungu ninaomba unifanikishe, atumii nguvu, kwa sababu kwao kuna kiti. Wewe kwenu hakuna kiti, kwenu kuna mkuki. Bwana Yesu apewe sifa. Kwenu kuna vita, kwamba kwenu watu wanaishi kwa kushinda vita. Biblia inasema Gadi anabarikiwa na baba yake. Bwana Yesu asifiwe. Baba anakufa, anamwambia Gadi utafanikiwa, lakini kwa vita. Imagine baba anaondoka, Yakobo anaondoka, anamwambia watoto wako kwenye milima watakuwa kama kulungu. Maana yake nini? There's no way out. Watoto wako lazima wawe na miguu fast, kwa sababu nakuahidi kwamba Gadi, wewe utakuwa unashinda kila bato ikija utashinda, lakini lazima uchubuke. I say ukibarikiwa baraka za Gadi, Bwana Yesu asifiwe. Labda ubarikiwe baraka za watoto wake, lakini ukibarikiwa baraka za Gadi, ndio wale watu ambao wanakwambia kabisa, mimi najua lazima nipambane sana, ni vitu vyangu havitokei kirahisi. Alafu mwingine anaambiwa wewe utakuwa mwanapunda. Bwana Yesu asifiwe. Yakobo huyo huyo anambariki mtoto, anamwambia utakuwa mwanapunda, utabebea wenzako mizigo. Bwana Yesu asifiwe. Wewe utabebea wenzako mizigo. Kwa hiyo unashangaa kuna maisha unaishi kama Simeon. Simeon anaambiwa wewe utakuwa punda, maana yake kila kitu ambacho kinabidi kiwe cha kilo 5 kwako kinakuwa na kilo 50. Maisha yanakuwa mazito. Baba alikuwa anaachilia baraka, zilikuwa zinabeba nasaba, zinapeleka kwenye kabila, watu wa Mungu. Kabila zilikuwa 12, alafu anamwambia Yuda, wewe ni mwana simba, utakula mawindo yako, harufu yako nimeipenda. Bwana Yesu asifiwe. Alafu mwishoni baba anashindwa kujua kwa nini anatamka hilo neno, anamwambia Yuda, kiti cha enzi hakitatoka kwenye maisha yako. Automatically hilo kabila anatokea Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Kuna wapare humu ndani? Destiny Mpare. Bwana Yesu asifiwe. Nimeona video ya mama wa kipare amemwekea mtoto wake mkono. Anaambia mwanangu, jamani, akawe mtu katika watu. Enda akafanikiwe mwanangu, amesumbuka kwa kutosha. Bwana Yesu apewe sifa. Mama anaachilia baraka. Mama anaachilia baraka, anasema mwanae amesumbuka kwa kutosha. Kwa maana gani? Kuna nasaba ambazo hazimruhusu yule kijana kukalia viti, anavitafuta kwa nguvu. Kwa hiyo mama anaachilia baraka. Bwana Yesu apewe sifa, ili yule mtu aache kuzunguka. Ezekiel sura ya 16 ifungue, alafu tutatembea nayo. Na katika somo la leo tutagusa eneo la music. Bwana Yesu apewe sifa. Yamkini upo hapa lakini bado kamziki kadunia kanakusumbua. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna video ukizirekodi unasema nikiweka gospel haitapendeza, haitachangamka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna nyimbo nikiweka hata ile video inatokea vizuri. Pole. Bwana Yesu apewe sifa. Yes. Kwa hiyo tutagusa na eneo la mziki kwamba mziki wa mtu fulani unaweza ukakupa nasaba yake. Kama sauti inafika nje ya kanisa inawasaidia na wauko. Bwana Yesu asifiwe. Wajue kabisa mziki unaachilia asili ya yule mwene ule mziki pia kwako. God is good. Ezekiel sura ya 16 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Somo ni utakatifu. Tunaendelea na kipengele cha nasaba. Tutahitimisha nasaba Jumapili na tutaziombea nasaba kweli kweli. Naomba ufungue tusome
Ezekiel sura ya 16 mstari wa kwanza na wa pili. Nitasoma kwa jina la Yesu. Neno la Bwana likanijia tena kusema, mwanadamu, uujulishe Yerusalemu machukizo yake.
mstari wa pili.
Mstari wa pili nayo imeandikwa, mwanadamu, uujulishe Yerusalemu machukizo yake.
Mstari wa kwanza mpaka wa Ezekiel 16 mstari wa kwanza mpaka wa 3.
Ezekiel sura ya 16 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Nitasoma kwa jina la Yesu. Neno la Bwana likanijia tena kusema, mwanadamu, uujulishe Yerusalemu machukizo yake, useme, Bwana Mungu auambie Yerusalemu hivi, asili yako na kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Mkanaani. Mwamori alikuwa baba yako na mama yako alikuwa Mhiti.
Mstari wa 4 upigie mstari alafu usome.
Mstari wa 4. Na katika habari za kuzaliwa kwako, siku ile uliozaliwa, kitovu chako hakikukatwa, wala hukuoshwa kwa maji usafishwe. Hukutiwa chumvi hata kidogo, wala hukutiwa katika nguo kabisa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ezekiel anaambiwa ajulishe taifa ambalo amewekwa kuwa sauti kwa lile taifa, lakini kosa ambalo lile taifa linakosa ndio kosa ambalo linajirudia pia kwa Ezekiel. Lakini Mungu ana trace shida ya Ezekiel ilitokea kwenye kitovu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kitovu chako kinapokatikia, pale kinapodondokea, ama damu yako ya kwanza inapodondokea, pana connection na wewe kiroho, utake ama ustake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kitovu chako kinapodondokea, ndio maana kuna watu anapokaribia kujifungua, bibi ama mama anatoka kijijini. Bwana Yesu asifiwe. Shetani shindwa. Bwana Yesu apewe sifa. Anatoka kijijini, Bwana Yesu apewe sifa, anakuja kukuuguza, wanaita omugu, si ndio? Omugu ki Nigeria. Akija pale anasubiri kitovu cha mtoto kidondoke, na bibi anarudi nacho kijijini. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake anakushika kianuani, akijua kwamba kuna majukumu ya uendelevu wa huu ukoo ambao huyu mtoto akikua anatakiwa aendelee nayo. Sasa iwe bahati yako yawe mazuri, lakini mpaka akapata knowledge na confidence ya kuja kukichukua mjini na kurudi nacho nyumbani, ujue makusudi yake sio mazuri, ni ya kiasili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama umezaliwa Aga Khan ama umezaliwa pale ambapo ulizaliwa pa thamani na ni mjini, lakini kitovu kikichukuliwa na kikapelekwa kijijini, nasaba haiwezi kasoma Aga Khan. Nasaba yako ni ya kule ulipotokea. 90% ya wazazi hawajui vilipodondokea ama vilipo, na wanaojua wamevipeleka kwenye asili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anamfunulia Ezekiel asili yako ya kuzaliwa ilikuwaje. Ukisoma mistari ya mbele utaona anavyoelezea mpaka jinsi nilivyokukuta ukiwa unagaagaa kwenye damu yako. Maana yake origin yako niliyoikuta ni ya mtu asiye na tumaini. Sasa kwa kuwa nilikuwa nataka kuleta tumaini katika Israel, nikakuchagua peke yako. Nilipokuchagua peke yako nikakutakasa, nikakutenga. Na kukutenga huku sio kwa sababu nataka nikutenge nikushow, no, na kutenga ili uwe sauti ya Israel, ya mataifa, yani ya kabila 12, wewe uwe sauti yao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Mstari wa 5 na wa 6.
Ezekiel sura ya 16 mstari wa 5 na wa 6. Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Hapana jicho lililokuhurumia ili kutenda lolote la mambo hayo kwa kukuhurumia, lakini ulitupwa nje uwandani, kwa kuwa nafsi yako ilichukiwa katika siku ile uliozaliwa.
Kwa kuwa anasema nafsi yako ilichukiwa, ulitupwa nje. Huyu mtoto anaongelewa hapa ni taifa. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtoto anayeongelewa hapa ni Israel. Bwana Yesu apewe sifa. Anayeongelewa hapa ni mteule ambaye kitovu chake kinaongelewa kama sehemu ya kiroho. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kitu cha kiroho kinaongelewa hapa kwamba Mungu anataka mtumie, lakini kitovu chake kimesababisha roho ya kukataliwa. Yaani nasaba ya familia yake ni imezaa kukataliwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa.
Unapoombea nasaba, unaombea kiini cha mwisho kabisa cha identity yako kikabila. Bwana Yesu apewe sifa. Identity yako wewe kama wewe. Nikwambie mtakatifu, kila kabila na tamaduni zake, ama kila kabila na asili yake, haikuanzia tu kiasili, ilianzia kikusudi. Mungu aliweka kabila ili zimtukuze yeye. Sasa zilipogeuka ndio zinafanya kazi kinyume naye kupitia nasaba. Kwa hiyo ili kabila liendeleze tamaduni ya ile kabila, ni lazima washike kitu ambacho kinaunganisha kizazi na kizazi. Kitovu ni kiunganishi cha kizazi kimoja kwenda kingine katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo unaposikia kitovu katika ulimwengu wa roho ni kiunganishi cha kizazi kimoja mpaka kingine. Sasa Mungu anataka aingilie kati, amshike Ezekiel, ashike Israel, anamweleza nature ya unajisi wa vizazi vyao, alafu anamwambia haukuoshwa kwa maji, maana yake nilipokuokota mimi nilikuosha. Utakuja kuona baadaye anaongea, anasema nilipokuokota nikakusafisha. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Familia ikikutaka uwe mchawi haifanyi bidii kukuletea tunguli ama kukutisha na vitu ili ujue kabisa uanze kuvizoea. Hapana, haifanyi hivyo. Inahakikisha imeshika moja ya address, nasaba, damu ama kitovu. Kwa hiyo unaweza ukawepo huku mjini, umeshaijua site yako, unataka ujenge, na unapita kwenye maduka ya magauni, unayajaribu, unasema harusi yangu tavaa hili, lakini kitovu kinasema akifika miaka 24 lazima ashike kiti, maana mimi nitakuwa nimefika miaka 80. Kwa hiyo ninapoondoka huyu anarithi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi napopisha ile nafasi, inabidi nasaba imwanze kumsumbua, atafute majibu, afu tumwambie wewe kwa sababu haurudi nyumbani, hauji huku. Bwana Yesu asifiwe. Umeshawahi kusikia mtu anazaa mtoto afu mtoto anakuwa analia sana, anakuwa na joto sana, mpaka wanamshirikisha bibi. Bibi anasema hey, si hamjamleta huku, hamjamleta anione bibi yake. Lakini umri ule mtoto haoni, hajui huyu ni bibi, huyu ni nani. Lakini ni kweli akifika nyumbani akienda kumuona bibi, mtoto joto linakaa sawa na anaacha vilio. Ama kama una akili, ukimleta kanisani, tukimweka wakfu, tukishamweka wakfu joto linatulia na anakaa sawa. Kwa nini iwe hivyo? Ni kwa sababu anapokuja hapa kuna nasaba anapokea, na unapompeleka kwa bibi kuna nasaba anapokea. Sasa kuna watakatifu wa kanisa la Laodikia, kanisa la mwisho, wao wanafanyaje? Wanamleta hapa, Bwana Yesu apewe sifa, anapokea nasaba ya hapa, alafu wanampeleka na kwa bibi, anaoshwa na maji ya nyumbani, anapokea na nasaba ya kule. Mtoto akiwa katika kuchipuka unamchanganya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. God is good all the times. Labda uko hapa na wewe umefanya hivyo, umemleta madhabahuni kidogo, ameombewa, amekaa sasa, anasema lakini lazima aende kwa bibi yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwenda kwa bibi sio shida, ila kuchukua anwani ya mtoto, na watamsumbua ikifika kipindi cha kupokea kile kiti. Kwa hiyo kuna watu wanasumbuka, sio kwa sababu shetani anawasumbua tu, hapana, ni kwa sababu ana uhalali wa nasaba na walishaapishwa, wakifika miaka fulani lazima wakakalie viti. Ondoka, umekataa kukiketo. Bwana Yesu apewe sifa. Na bado umefika huku umekataa na uganga. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kingine unachowauzi kabisa, unaenda kwenye makanisa ya kushambulia shambulia. Kwa hiyo wanasema tumbane sehemu fulani. Sasa ukiingia katika toba ya kujitenga na nasaba, ukaomba ukakifunika kitovu chako kwa damu ya Yesu, ghafla wanakosa jinsi gani ya kukuloketi. Ndio maana kuna watu hawaonekani kiroho na kuna watu kiroho wanaonekana. Ukalala hapa, usilale hapa, lakini kule upo. Bwana Yesu asifiwe. Wanakulocate very easy. God is good all the times. Mstari wa 8, nenda mstari wa 8.
Ezekiel 16 mstari wa 8, nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Basi nilipopita karibu nawe nikakutazama, tazama, wakati wako ulikuwa wakati wa upendo. Nikatandika upindo wa vazi langu juu yako, nikakufunika uchi wako. Naam, nalikuapia, nikafanya agano nawe, asema Bwana Mungu, ukawa wangu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiona andiko la Biblia linasema asema Bwana Mungu, maana yake it was straight from God.
Yaani hiyo ni kama muhuri kwamba hili neno alikutoka kwa mwanadamu, alisema Mungu, kwamba alipita akaona huyu ndio anayetaka kumtumia, lakini ana roho ya kudhalilishwa, ana nasaba za kwao ambazo zinataka adhalilike, atumikie miungu. Anasema nikakufunika kwa upindo, alafu nikakutakasa na kufanya agano. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini mambo ya watu leo mengi hayatokei kwa wakati? Kwa sababu kuna vitu vingi vina uhalali wa kuwazuia. Kukikosekana uhalali wa kukuzuia, huwezi kuzuilika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Watakatifu, moja ya namna ya kumfunga mtu fahamu ama ya kumchukulia mtu nyota fahamu ni kwa kupitia kumpa pesa. Na ni watakatifu wangapi wako tayari kukataa pesa? Upo tayari kukataa chakula? Kwa sababu tumesema hapa ukila macho ya kiroho yanafunga. Sasa kwa kuwa tumeshaomba, kuna muda unakaa unaona jeneza linapita, unasema yes, I am a prophetess now. Bwana Yesu asifiwe. Hapo unaona kiroho kwa sababu umeliombea jicho na limeanza kuona. Sasa ikifika hatua ya fedha unafanyaje? Kama wakati wa kula unaomba, wakati wa kutumia pesa hauombi, bado upo kwenye shida. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Umeona leo kuna watu wanafanya maamuzi ambayo mpaka unashangaa, huyu kwani ameamua hivi? Huyu imekuwaje amekubali hivi? Huyu si mke wa mtu. Bwana Yesu apewe sifa. Imekuwaje hichi kimemtokea? Lakini kumbe ni fedha ilitangulia ikashika nafsi. There's a spirit in money. Bwana Yesu apewe sifa. There is a spirit inaweza kukaa ndani ya fedha. Hapo wapenda fedha wanasema Mungu wangu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Haijatokea mara moja mara mbili, Roho Mtakatifu ananiambia hiyo hela usiitumie, irudishe. Bwana Yesu apewe sifa. Ilikuwa siku moja ya Christmas Eve, ikiwa bado sijawa na kanisa, nikawa nataka kwenda kwenye mkesha Upanga. Kuna kanisa pale kubwa sana lina praise, linaitwa CCC Upanga. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo nataka kwenda usiku pale kwenye praise. Wakati najiandaa kwenda, kuna muamala ukaingia, na kuna miamala ikiingia moyo unakuwa kama maji yamemiminika kwenye moyo. Bwana Yesu asifiwe. Nikasikia kuna vimaji vimemiminika. Roho Mtakatifu akaniambia ukienda, nilikuwa sina gari muda huo, nilikuwa nimeazima. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nimeazima gari na mtu, Mungu akaniambia ukikwenda, ukichukua hiyo hela ukitoa ukatia mafuta unakwenda kupindukia. Niliambiwa Magomeni, nadhani Jangwani, unaenda kupindukia Jangwani. Irudishe hiyo hela. Unahitaji Roho wa Mungu kukataa hela isiyotoka kwa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Na kitu chochote ambacho Mungu atakukataza leo, uwe na uhakika kuna siku atakuja kukupa. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa hizi anaandaa na kucontrol love ya material things. Bwana Yesu asifiwe. Na saba zinaweza kupitia fedha. Hapo pagumu, kuna mtakatifu, kuna jicho naangaliwa, naona kabisa, mtumishi tumefika huku. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona ngumu sana, nunua hata bando la mwaka mzima. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini nikuhakikishie hilo bando utafanya kitu cha maana. Nilirudisha ile pesa kama nachomoa kisu kwenye mbavu. Bwana Yesu asifiwe. Pesa inauma, naitoa hivi, unafanya na nilirudisha. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na watu ambao wanatakiwa wakaishinde vita ya nasaba, ambayo kuna watu wamekaa juu ya wengine na wanasambaza aina fulani ya nasaba ambayo ikiingia kwako hauulizi swali, haukonyi jicho, wakisema utafanya. Kwa sababu kuna nasaba imeachiliwa na yako mataifa yanayofuatilia kwa karibu kucontrol hizo nasaba, kwa sababu wanajua taifa tulilokupeleka ulicontrol lina watu, na hao watu wana potential na nasaba zao zina potential, na wakishika nasaba wameshika na nyota. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakituma mwakilishi wanajua tulichokitaka kitakuja huku. Ndio maana mwakilishi yule anapewa kila kitu. Mwakilishi anaibia watu neema, anaibia watu nyota, yeye hapungukiwi. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Mungu akitaka kukuestablish ni lazima akutenge na akuinue na akupe uchumi wa kujitegemea, ili akisema kitu chake cha kujitegemea ukiseme. Nafundisha nasaba. Bwana Yesu asifiwe. Ezekiel hapa anapoongelewa kwamba alitakaswa, alitengwa, Mungu alimzungushia kila kitu, akamtengenezea system, akamtengenezea na structure.
Mpaka hapa nilipofika naweza kukuingiza kwenye sehemu ambayo nikufundishe kwamba kuna nasaba ya shetani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nasaba, genealogy ya ushetani. Ndio maana kuna kizazi na kizazi na kizazi, mnaona wanazaliwa na kuzaliwa, wanaendelea kumwabudu shetani. Bwana Yesu asifiwe. Kamera hold. Si hili somo leo ni gumu eti? Linaeleweka? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ile nasaba, ninachojaribu kukwambia ni kwamba hicho kizazi ni watu wa race nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Kama wao ni wazungu, lakini wakitaka nasaba yao isafiri kwa Mwafrika watatumia fedha. Kwa hiyo wakitumia fedha, atatokea mwakilishi mwenye ukiri kama wa kwao, mwenye nia kama ya kwao, alafu na yeye atatafuta wawakilishi awaambukize nasaba. Anawaambukizaje? Atawaajiri, atawaingizia nasaba kupitia mshahara. Bwana Yesu apewe sifa. Atawaingizia nasaba kupitia mshahara, na wao watakipokea kile kitu. Kwa hiyo kile kizazi kinakuwa kina kizazi chake cha nje ambacho kidamu hawahusiani, lakini kinasaba ya kiroho wanahusiana. Bwana Yesu asifiwe. And it is simple ukimchagua mtu ambaye anapenda ushirikina akapitishiwa nasaba ambayo hatumii nguvu kubwa, lakini fedha inaingia nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio hizi kampuni unazisikia inaitwa hivi, inaitwa hivi, ambazo mishahara ni mikubwa, kazi ni kidogo. Kinachotafutwa ni nasaba. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini naongea maneno kama haya? Labda ni magumu leo, lakini ni kwa sababu tuko kwenye toba ya nasaba. Labda kuna kampuni uliwahi kufanya kazi nalo, na toka ulipotoka kwenye ile kampuni umekuwa haujielewi elewi, umekuwa hauelewi maisha yako, hauelewi mambo yako yanaendaje endaje. Kwa nini toka umetoka kwenye ile kampuni umekuwa ni mtu wa huzuni, umekuwa ni mtu ambaye kila unapoingia unatoka kwa kuvurugana na watu? Kumbe kuna nasaba ulikusanya kutoka kwa mwakilishi. Yule bosi pale ni bosi tu, lakini yeye ni mwakilishi wa watu wengine ambao yeye anatembea na nasaba yao. Sasa ni ngumu wewe kuamini kwamba huyu ana nasaba ya fulani fulani wakati ni Mwafrika mwenzako, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Unapoingiliwa na nasaba ya Mungu inakufuatilia kila unapoenda. Unapoingiliwa na nasaba za Yesu unaanza kudevelop tabia za Yesu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Inakuwaje mtu anasimama hapa ukumwambia mambo yako, anakwambia ilikuwa hivi, ilikuwa hivi. Hiyo ndio ilikuwa tabia ya Yesu, si ndio? Kwa maana yake huyo mtu kuna siku alishushiwa nasaba ya Yesu. Ile nasaba inazaa supernaturality ndani, kitu cha mtu kutembea na aina fulani ya nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo hivyo hivyo na shetani naye ana nasaba yake. Amina. Shetani naye ana nasaba na inaweza kupita kupitia mziki. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini waabudu shetani waamue kutafuta watu wenye ushawishi? Maana kama ana nguvu ya ushawishi utamsikiliza, na ukimsikiliza kilicho kwake kitapita kwako. Bwana Yesu asifiwe. Fungua Amosi 6. Watu wanauliza wapi ambapo mziki unakatazwa? Bwana Yesu asifiwe. Amosi 6:5. Kila mtu aifungue. Amosi sura ya 6 mstari wa 5.
Amosi sura ya 6 mstari wa 5. Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amina.
Ninyi mnaimba nyimbo za upuzi pamoja na sauti ya vinanda na kujifanyizia vinanda vya namna nyingi kama vile Daudi.
Yes. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake wanajifanyizia vinanda vya aina nyingi kama vya Daudi, lakini mziki unaotoka sio wa Daudi. Huu ni mziki wa upuuzi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tumekuwa na watu ambao ni wapuuzi wengi. Bwana Yesu asifiwe. Mpuuzi sio tusi, ni mtu anayepuzia vitu vya maana. Jamii inameguka kwa sababu ya nasaba inayopitishwa kwenye mziki. Ukitaka kucontrol maadili, anza kucontrol mziki. Bwana Yesu apewe sifa. Tukitaka tukontrol maadili ya taifa, tukitaka tukontrol maadili ya vijana, tunaweza kukontrol mziki. Bwana Yesu asifiwe. Zamani tulikuwa tunasikia nyimbo za watu ambao hawajaokoka, zilikuwepo, lakini maudhui ya ndani ya ile nyimbo hayakuwa kama ya leo. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna vitu vingi vya kuimba, lakini tunaaminishwa kwamba ni lazima uimbe viungo vya ndani vya mtu ama uimbe Matusi ndio ugain momentum. Nataka nikwambie kuna nyimbo umesikiliza zimeacha nasaba. Ukishatubu kuhusu nasaba za maex, ukishatubu kuhusu nasaba za wapenzi, ingia kwenye nasaba za kishetani. Bwana Yesu asifiwe. Anza kukataa nasaba za kishetani. Ndio maana unaweza ukakaa mwezi usisikilize nyimbo ya kidunia, lakini kuna siku unasema ah, Bwana ipotelea mbali. Na kitu cha ajabu sana inakuwa ni siku uliyofunga. Haijai kutokea siku umefunga unasema ah, Bwana ngoja Bwana leo kidogo. Afu uzuri nikifunga si Mungu anakuwa karibu. Sawa, Mungu yuko karibu na nasaba yako iko ndani. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo nasaba iko ndani, inachanganyia kupitia mziki. Anza kuwa makini na mziki wa kidunia. Mziki wa kidunia sio entertainment tu, ni mkakati wa kuvuna roho, ni mkakati wa kuvuna nafsi, na nafsi zinashikwa kupitia nasaba. Bwana Yesu apewe sifa. Nafsi zinashikwa kupitia fahamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Mungu akupandikizie kitu cha kwake? Anataka uwaze kama yeye. Hivi hujawahi kukaa tu mawazo yakakujia ukajua hapa ninapokaa this is not right. Kuna kitu hakipo sawa. Umejuaje kitu hakipo sawa? Nasaba imekwambia ndani. Unapookoka Mungu anaachilia chembe chembe ndogo. Kuna chembe chembe zinakwambia nini cha kufanya, nini cha kuacha. Biblia inasema huko siku za mwisho watu hawataambiwa mjue Mungu, mjue Mungu, maana dunia yote itajawa na kumjua Mungu. Itajawaje na kumjua Mungu wakati hakuna mtu anatuambia mjue Mungu, mjue Mungu? Jibu liko Yoeli 2:28, anasema nitamimina roho yangu juu yao. Maana yake nikimimina roho watakuwa na nasaba yangu. Kwa hiyo sio mpaka waambiwe, watajawa na kunijua. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Mamajusi walioenda kumuangalia Yesu hawakuwa watu wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Wale walikuwa ni watu tu wa kawaida, wasoma nyota ambao wanaweza wakaifata nyota mpaka wakajua sehemu mtu yupo. Watakatifu kupitia sex, hata kama hautazaa na mtu, kupitia tendo la ndoa, hata kama hautazaa na mtu, kitendo kwamba umeshiriki naye na inaweza ikawa ni sababu ya nasaba kusafiri kizazi kimoja mpaka kingine. Bwana Yesu apewe sifa. Wafuatilie watu waliomkengeuka Mungu leo ambao wanatumika kwenye madhabahu kama manabii wa uongo. Utakuja kugundua nyuma mama zao ama babu zao kuna vitu waliwahi kufanya, kuna maagano waliwahi kuingia. Aidha mama alishawahi siku kuwa agent wa shetani, na akisha retire mtoto ndo anakuja kuwa kiranja, false prophet. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana unamuuliza hivi, wewe mbona Muislamu, imekuwaje umeutaka Ukristo? Akamwambia nyumbani baba ni Muislamu, mama ni Mkristo. Maana yake kuna nasaba ya mama imeingia ndani, imeushinda Uislamu, amekubali Ukristo. Unaambia kwa nini umeacha Ukristo umeenda kwenye Uislamu? Anasema nilikuaga kote kote, mafunzo nilishawahi kusoma. Kwa hiyo kuna nasaba ilipita kwenye funzo ikaamua wapi aende. Bwana Yesu apewe sifa. Nadhani umeshawahi kukuta encounter hizo. Huo ni mfano. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema umeshawahi kukuta hizo encounter. Imekuwaje ukapenda tu? Ilitokea vipi ukapenda? Unasema ilitokea kwa sababu kuna aina ya mafundisho nilisikia yakanivuta. Kumbe kuna nguvu katika fundisho ya kuachilia nasaba. Kuna nguvu katika mziki, na shetani wao atahakikisha wana break up as much as possible, ili na wewe unayesikiliza mziki wao upokee nasaba yao, uachane kwa kadiri utakavyoweza pia. Bwana Yesu asifiwe. Unamlaumu unasema kila mwaka ana mahusiano mapya. Jiangalie tofauti yako wewe na yeye ni kwa sababu yeye anajulikana, wewe hujulikani. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini wewe unaachana kila mwaka, kila mwaka, kila mwaka. Nasaba inanena. Bwana Yesu apewe sifa. Nasaba inaongea. Bwana Yesu asifiwe. Watakatifu, unapojifunza somo la nasaba, ingia katika utakaso, ukamwambie Mungu, kwa kuwa maji yalitoka kwenye ubavu wako, na maji yaliyotoka kwenye ubavu wa Yesu yanamaanisha uzazi wa kanisa. Bwana Yesu apewe sifa. Zaa kitu kipya ndani yangu, nioshe kupitia yale maji, nasaba yoyote ambayo inanizuia kufika kima cha utimilifu wako, mimi naikataa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Naikataa hiyo nasaba, nakataa kitu fulani. God is good all the times. Isaya sura ya 6 mstari wa 4 na wa 5.
Isaya sura ya 6 mstari wa 4 na wa 5.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Na misingi ya vizingiti ikatikisika kwa sababu ya sauti yake aliyelia, nayo nyumba ikajaa moshi. Ndipo niliposema, ole wangu, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemwona Mfalme, Bwana wa majeshi.
Bwana Yesu asifiwe. Watakatifu, huyu ni nabii. Amina. Huyu ni nabii Isaya ambaye ametabiri kutoka sura ya kwanza ya kitabu cha Isaya mpaka sura ya 5, lakini alikuwa anakaa na watu wenye midomo michafu. Ndugu zake waliomzunguka walikuwa watukanaji, akajikuta automatically na yeye ni mtukanaji. Maana yake alikuwa na nasaba za ndugu zake. Sijui kama hilo andiko mmelielewa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu anamuongelesha tu, anampa unabii, anamuonyesha vitu, anamuonyesha. Lakini ikafika hatua Mungu akamfunulia encounter kubwa sana, akamuona Mungu akipiga kelele, anasema nikasikia sauti inalia. Alipoisikia ile sauti inalia, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba hiyo mic. Haleluya. Isaya akashangaa, anafanya kazi ya Mungu, lakini ukimkuta nje ya madhabahu unashangaa, is this a man of God? Mbona anaongea namna hii? Mbona mdomo wake uko hivi? Bwana Yesu asifiwe. Lakini nasaba ilikuwa inamsababisha kuwa vile. Maana yake unaweza kuwa katika ofisi ulioitwa, lakini bado nasaba inakuvuta nyuma. Maneno yako, mahusiano yako yanarudishwa nyuma na nasaba. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini Biblia inasema kuna encounter aliipata katika kinywa chake kikachomwa, na baada ya kuchomwa matendo yakabadilika. Maana yake lile kaa lilipowekwa kwenye mdomo wake, nasaba ya kinywa kile kinachotukana ikaondolewa. Na hiyo ndio ikawa namna ya kuwa delivered. Aliondolewa nasaba ya kinywa kichafu kwa namna ile. Mstari wa 7 na wa 8. Kwamba uende Isaya sura ya 6 mstari wa 7, wa 6 na wa 7.
Isaya sura ya 6 mstari wa 6 na wa 7. Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Kisha mmoja wa maserafi wale akaruka akanikaribia, naye alikuwa na kaa la moto mkononi mwake, ambalo alikuwa amelitwaa kwa makoleo toka juu ya madhabahu. Akanigusa kinywa changu kwa kaa hilo, akaniambia, tazama, hili limekugusa midomo yako, na uovu wako umeondolewa, na dhambi yako imefunikwa.
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio ikawa deliverance ya Isaya, kinywa chake kikawa kimetakasika. Naongea na mtakatifu ambaye haujui labda kitovu chako kilidondokea wapi, ama kilichukuliwa kikarudishwa kijijini, ama yamkini mpaka sasa hizi kipo kwenye kabati fulani, na mmeshavunja ile nyumba, mmehama, lakini ukiota unaota pale. Bwana Yesu asifiwe. Ukiota unasema kila nikiota naotaga pale tulipokulia. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kwa sababu pana identity yako, identity of origin. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati unaingia katika kuomba sasa, unajitenga, unamwambia Mungu, kama kitovu changu kilichukuliwa kijijini na ndio sababu ya maisha yangu kuwa 1 2 3, ndio maana kuna forces zinanivuta nyuma kwa nguvu sana, ninajitenga kwa damu ya Yesu, ninaachilia nasaba za Yesu ndani yangu. Identity iliyokuwa kule na ni mimi niliyekuwa hapa ni watu tofauti. Mkoba, Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao mnataka kukabidhiwa mkoba, kama mpo jamani, mkoba wa kiganga mnavyovutia picha sio pochi la ngozi kama unavyojua. Watu wakisikia mkoba wanavuta picha ya pochi la jekundu lina pembe na kibuyu kinatoa moshi. Mkoba wa kichawi hauko hivyo. Mkoba wa kichawi unaweza kuwa ndoto. Amina. Wakaja ndotoni, baada ya kuja ndotoni wakakulisha kitu kikakaa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ama wakakata kakiungo kadogo, labda kakucha, ukala ndotoni, ndio ukawa mkoba. Maana yake nini? Una identity, yani wana nasaba yako. Kwa hiyo muda umefika wa kurithi kiti. Bwana Yesu asifiwe. Na kutokea pale uepuki kile kiti. Utashangaa usiku unaruka nao. Na kuna watu wanatumikishwa hivyo, hawakupenda. Bwana Yesu apewe sifa. Hapendi kufanya vile, lakini usiku wanaenda naye kwa sababu wana nasaba zake.
Na inafika kipindi anaacha kuchukia, anageuka, anakuwa Concord. Bwana Yesu apewe sifa. Hao watu wengi ambao wanalogaloga leo, wape miaka 10, kama hawajafa watakuwa wachawi wakubwa. Bwana Yesu apewe sifa. Haujawahi kusikia mtu ameenda kwa mganga na mganga akamwambia nimeonyeshwa kwamba wewe unatakiwa pia kuwa mganga? Yaani yeye ameenda tu kuaguliwa, anaambiwa nimeonyeshwa uje ulete 1 2 3. Maana yake ameona nasaba, ana nasaba ya kwetu. Bwana Yesu apewe sifa. Yeye hajui kama alikabidhiwa huku, lakini ile asili imemfanya azunguke arudi hapa. Na baada ya kurudi hapa tumkabidhi kilicho chake, hata kama sisi sio watu wa kwake. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna madhabahu unafika unasema, mtumishi niombee, nina shida, naumwa. Mtumishi anakuambia una wito ndani yako. Naona wito kweli. Wito gani? Wa kuhubiri. Mbona sijui hata kufundisha? Mtumishi anasema naona wito. Kumbe kuna nasaba ilikuwa inakufuatilia na imekuongoza kupitia scenario ambayo Mungu tu ameitengeneza ufike kwenye hiyo madhabahu utengenezwe. Maana Biblia inasema chuma unoa chuma. Bwana Yesu apewe sifa. Chuma unoa chuma. Kwa umefika hapo unolewe, ikifika muda wako na wewe unoe watu. Nasaba ina kawaida ya kufuatilia. Bwana Yesu asifiwe. Nasaba ina kawaida ya kufuatilia, na inafuatilia na inatengeneza mipaka. Watu gani usivuke, maisha yako yasiwafikie wale. Watu gani wakuzunguke. Nasaba inaamua mwenendo, nasaba inaamua tabia, nasaba inaamua ni kiwango gani cha maisha uishi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ukifuatilia idadi ya matajiri, karibuni matajiri wa kwanza mpaka wa 20 duniani, utaona kuna matajiri kama wanne anaandikwa fulani and family. Fulani and family, yani utajiri umejumlishwa familia nzima. Maana yake wale wameinuka kama familia, wao wote ni watu great. Bwana Yesu apewe sifa. Vivyo hivyo kuna familia ina vifo vya aina fulani, inayeamua vile ni nasaba iliyo ndani. Hata akienda kuolewa huko akaitwa kwa ubini wa kule, nasaba ya kwao bado inanena. Bwana Yesu asifiwe. Bado inamfuatilia kwamba huyu ni wa huku. Sasa ukute huku kuna shida kwenu ulikotoka, kule ulikoolewa kuna shida square pia. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo zinakutana zikifanya kazi kinyume na maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ukiwa kwenye maombi ya nasaba, sahau deni, sahau mikopo, sahau vikoba. Bwana Yesu apewe sifa. Piga magoti utubu ukiwa umemaanisha, mwambie Yesu, najidisconnect. Kuna hali ukiwa kwenye toba mpaka unasikia ndani kwamba hapa kweli nimekuwa disconnected. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mwenyewe ukiwa delivered unakuwaga unajua kabisa hapa kuna vitu vimeachia, kuna vitu vimeondoka. Lakini kuna deliverance ukiondoka unajua hapa bado. Bwana Yesu asifiwe. Hapa bado. Bwana Yesu apewe sifa. Naongea na watakatifu ambao siku ya Jumapili tutahitimisha kwa nguvu sana. Tutaomba kwa kumaanisha kama kuna kipawa chochote cha mtu ambacho kinafanya kazi upande mwingine wa giza, power yako, potential yako irudi kwako kwa nguvu kweli kweli. Bwana Yesu apewe sifa. Ni vizuri ukiwa katika vita zako, lakini rasilimali zako ziko hapo. Nyota yako iko hapo, kibali chako kiko hapo. Ukitoka tu hapo nje unakutana na good fortune. Bwana Yesu asifiwe. Unakutana na bahati nzuri. Hata ukiwa vitani, vita haimati sana, kwa sababu neema iko na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema nitawamiminia roho ya neema na maombi. Maana yake ukimiminiwa roho ya maombi, kama unaomba ujue roho ya neema iko nyuma yako. Neema inakufata. Neema ya Mungu iliyotamkwa ni nasaba iko juu yako, inasubiria uombe. Roho ya maombi haimaanishi unaomba masaa matatu kwenda mbele. Hata ukiomba lisali moja, kama una roho ya maombi unayo roho ya neema. Bwana Yesu asifiwe. Kama una roho ya maombi, maana yake roho ya neema pia unayo. Sasa kila unapoomba mwambie Mungu, kivuli cha maombi ni neema. Maana ulisema katika Zakaria 12:10, nadhani kama niko sahihi, ulisema nitamimina roho ya neema na kuomba. Kwa hiyo kila niombapo ninaomba nasaba za neema ulizotembea nazo zikawe na mimi. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the time. Zaburi ya 150. 150 mstari wa pili na watatu.
Zaburi 150 mstari wa pili na watatu. Nitasoma kwa jina la Yesu. Msifuni kwa matendo yake makuu, msifuni kwa kadiri ya wingi wa ukuu wake.
Msifuni kwa mvumo wa baragumu, msifuni kwa kinanda na kinubi.
Bwana Yesu asifiwe. Anaonyesha nasaba nzuri inavyoweza kuingia kupitia mziki. Anasema msifuni kwa kinanda, msifuni kwa kinubi. Na unakuja kugundua kwenye mziki wa kipuzi kule pia kinanda kimetajwa. Maana yake kitendo kwamba kuna aina fulani ya instrument haimaanishi na zile lyrics zimetoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Takufungulia andiko moja liko Kumbukumbu la Torati sura ya 13 mstari wa 4, alafu nitakuelezea na tutaingia kwenye kuomba. Amina. Kumbukumbu la Torati 13 mstari wa 4.
Kumbukumbu la Torati 13 mstari wa 4.
Yes.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amina.
Tembeeni kwa kumfuata Bwana Mungu wenu.
Kumbukumbu la Torati mstari wa 13, sura ya 13
Kumbukumbu la Torati sura ya 13
mstari wa 4.
mstari wa 4. Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amina.
Tembeeni kwa kumfuata Bwana Mungu wenu, mcheni na kushika maagizo yake na kuisikia sauti yake, nanyi mtumikieni na kushikamana naye.
Kumbukumbu la Torati sura ya 13 mstari wa kwanza. Nitasoma mstari wa kwanza. Biblia inasema, kukizuka katikati yako nabii au mwotaji wa ndoto akikutolea ishara au ajabu. Mstari wa pili, ikatukia hiyo ishara au hiyo ajabu aliyokuambia akisema, na tuitumikie miungu mingine usiyoijua, tuitumikie hiyo. Mstari wa tatu anasema, wewe usiyasikilize maneno ya nabii yule au yule mwotaji wa ndoto, kwa kuwa Bwana Mungu wenu anawajaribu apate kujua kama mnampenda. Bwana Yesu asifiwe. Andika mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake nini? Amezuka nabii, amefanya ishara, amefanya ajabu, lakini ndani yake kuna nasaba isiyo sahihi. Amina, kuna nasaba isiyo ya Mungu. Sasa ile nasaba imemfanya amedrive kundi lake, ameliambiaje? Tumtumikie Mungu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko haya uyaelewe vizuri, mtu wa Mungu. Maana yake unaweza ukapotezwa na kile kinachoachiliwa kwenye madhabahu. Ndio maana sio kila madhabahu ya kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Ukikosa amani kwenye madhabahu uliokwenda, usitoe sadaka pale. Ukikosa amani na sehemu ulioalikwa usifike. Lakini tumekuwa ni kanisa ambalo tunaenda kila sehemu. Nataka nikwambie, nasaba zinaweza kuachiliwa kwenye madhabahu. Nasaba zinaweza kuachiliwa kwenye ndoto. Kuna sehemu unapata mwaliko, wanafanya ishara, wanafanya ajabu. Biblia inasema akizuka nabii katikati yenu, afanye ishara, afanye ajabu. Lakini mwisho anakwambia tuitumikie miungu mingine. Anasema msimkubalie. Maana yake nasaba inaweza ikaachiliwa wakati mtumishi anafundisha, alafu mwisho akakwambia tumtumikie Mungu na ukakubali na ukajiona kabisa unamtumikia Mungu wa kweli, ila kuna kipindi akili inakwambia this is not right, na bado unaenda. Nini kinakufanya uende sehemu ambayo nafsi inakataa kabisa, hapa sio sahihi? Ni nasaba imeshaingia. Bwana Yesu asifiwe. Walikuja watu nikawaombea. Nilipokuwa naombea nikawaona wanachukua sadaka wanaweka kwenye madhabahu, afu kuna kitu kinatoka kinawaingia. Madhabahu iko Mabibo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Nikawauliza, naona haya maono nini? Wakasema tulienda kwenye mkesha mwaka mpya tukaambiwa mtu anayetaka kujazwa Roho Mtakatifu aweke sadaka kwenye madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Aweke sadaka kwenye madhabahu. Roho hakuna sehemu kwenye Pentekoste alishuka kwa pesa. Walipoweka sadaka kuna spiriti zikawa zinaingia, wananena sana kwa lugha. Bwana Yesu asifiwe. Sio kila lugha ya kunena ni ya Mungu. Ile spirit ilipoingia, hela yoyote itakayoitwa kwenye ile madhabahu utaleta. Bwana Yesu asifiwe. Utaenda hata utakopa, utaleta. Bwana Yesu apewe sifa. Maana yake amezuka mtumishi, amezuka nabii, lakini vinavyomdrive ndani havitokani na Mungu. Na ili akuzindike vizuri ni lazima atembee hata kwenye ndoto, maana sema nimemuota, nimefanya naye hivi, maana yake anaachilia nasaba. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Wale watu ukiwaombea wanalipuka pepo. Pepo zinatoka, unaambia nena tena, hawezi. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake madhabahu iliachilia nasaba.
Kuna vyanzo vingi sana ambavyo vinaachilia nasaba, mojawapo ni madhabahu, mojawapo ni pesa. Hakikisha kila pesa ambayo unapewa unaifunika kwa damu ya Yesu. Kama unakumbukaga kusema asante, kumbuka kusema na kufunika kwa damu ya Yesu. Kama kuna lisilo sahihi nalibatilisha. Kuna neema inaweza ikaiacha biashara yako ikaenda biashara ya mwingine kipindi una exchange. Bwana Yesu asifiwe. Unafanya change. Nini kinafanya kazi? Ni spirit iliyovuviwa kwenye ile hela. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu iliyo ndani ya hela iko neutral, lakini spirit iliyo ndani ya hela haiko neutral. Sawa, eh? Nasema hela ina nguvu ambayo iko neutral. Akiishika mlokole inakuwa powerful, akiishika muovu pia inakuwa powerful. Amina. Nachokisemea hapa, nasemea spirit haiko neutral. Ndio maana kuna fedha inaweza kuvuviwa nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna fedha inaweza kuvuviwa nguvu za adui. Unapoishika ile pesa inaamua aina ya maisha yako. Haujasikia mtu analipwa milioni 15 kwa mwezi alafu amepanga. Na kipindi chote cha ile kazi amepanga, anapanga panga na magari anunui, anakodi, anafanya vitu hivyo, alafu ile kazi katika anarudi back to square one, kwa sababu ndani ya ile fedha kuna spirit ina mdrive. Ile power haimdrive. Bwana Yesu asifiwe. Lakini spirit imeinuka ina mdrive. Sasa ukiwa na nasaba za Mungu, spirit ya shetani kwenye pesa haikuendeshi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. God is good all the times. Naeleweka somo la nasaba? Ni somo gumu kweli, inabidi ung'oe kitu kidogo kidogo, sio vyote vinaweza kuachiliwa, sijui kama vyote watu wanaweza kuvielewa, lakini naongelea genealogy, naongelea we kubadilishiwa genes zako za ndani, kubadilishiwa mfumo wako wote, kwa sababu shetani anafanya kazi kimfumo. Bwana Yesu asifiwe. Adui yuko kuzimu, duniani ameachia mfumo. Mfumo ndio unaorudisha watu nyuma. Ukiona mtu ameondokewa na pepo la kwanza, limekuja la pili, limekuja la tatu, tunaacha kushughulika na pepo, tunashughulika na mfumo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna aina ya mahusiano ukitaka kuingia kichwani, kuna alamu nyekundu inapiga, ujue hayo mahusiano sio mahusiano tu, ni mfumo. Kuna mfumo wanataka wakuingize. Bwana Yesu apewe sifa. Vipawa vikishachukuliwa, mfumo ukibaki na wewe, unahisi kila kitu kipo sawa. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Kipindi cha nyuma sana kuna mtu alinishirikisha. Bwana Yesu apewe sifa. Alinishirikisha kwamba ana ndugu yake, baba mkubwa na mdogo, ambaye ana huduma. Amina. Mtoto wa baba mkubwa na mdogo, lakini anamsisitiza sana walale wote hata mara moja, alafu atampa kila anachotaka. Bwana Yesu asifiwe. Atampa kila anachokitaka, walale tu mara moja. Nilipokuwa katika kuomba, nikawarifadi kwenye kesi ya Ruben. Ruben alilala na hawala wa baba yake. Alilala na mke wa pili, yani ukiacha mama yake yule mke aliyofuata, akalala na mke yule na akanyimwa kabila. Katika Israeli hakuna kabila la Ruben. Bwana Yesu asifiwe. Badala yake watoto wa Yusufu wawili, Ephraim na Manase, ndio wakapewa kabila. Kwa hiyo nenda kamwambie huyo mtu anachoibiwa hapo ni cha milele. Hiyo iPhone macho matatu, hiyo nyumba utakayopewa, hilo gari utakalopewa, it's for a while. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kinachochukuliwa ni kwamba kiti anachotakiwa kukaa milele, kwa sababu ya nasaba aliyoingiza ya ndugu, haitakubali milele. Bwana Yesu apewe sifa. Hii ni siri ambayo watu waweze wakakushirikisha. Bwana Yesu asifiwe. Kama limewahi kutokea hilo, kama limewahi kutokea la ndugu kabisa wa damu, liingilie kwenye toba. Toba yake ni ndefu, sio ya kawaida, kwamba umewahi kulala na kaka wa baba mkubwa, Bwana Yesu asifiwe, ama kaka wa baba mdogo. Nasaba inayoachiliwa pale inakataa kiti milele. Hapo nimeeleweka? Kanisa letu la watu wazima nadhani mmeelewa, si ndio? Nasema hivi, Ruben hakuweza kutawala milele, maana kitanda alichokilala ni kitanda cha baba yake. Bwana Yesu apewe sifa. Absalom anakuja kurudia kitu hicho hicho. Absalom ni mtoto wa Daudi. Daudi alikuwa na mke zaidi ya mmoja. Ukiacha mama yake mzazi, alipanda juu ya dari la nyumba na wanawake wote wa baba yake akalala nao.
Bwana Yesu asifiwe. Absalom mwisho wake ulikuwaje? Alikuwa anakimbia na farasi akanasa nywele kwenye mti, si ndio? Akafa pale na historia yake ikaisha, lakini Suleimani akatawala. Ila ukumbuke pia Absalom pia aliwahi kutawala. Lakini utawala wa Absalom, nani anajua kwamba Absalom mtoto wa Sauli wa Daudi aliwahi kutawala? Hata kanisa alijui, lakini Suleiman anajulikana. Unapolala na ndugu unaondolewa utawala milele. Bwana Yesu apewe sifa. Nasaba inayoingia pale ni nasaba ya Ruben. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Kuna fundisho ukifundisha huwezi kuangalia watu eti. Aya, nasema hivi, kama imewahi kutokea, nasema kama imewahi kutokea, ingia kwenye toba sasa mpya. Bwana Yesu asifiwe, kwamba narudi kwenye kiti, maana Ruben hakuwa na nafasi ya toba. Amina. Kuna msemo wa kishetani unasema binamu nini? Sasa sijui habari ya binamu anakuwa ni yuko connected na wewe kiasi gani. Nasema kwa ndugu ambaye udamu wenu uko hivi. Bwana Yesu apewe sifa. Damu yenu iko karibu sana, na saba inayoachiliwa pale inakataa utawala. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Uzuri yule mtu ananishirikisha, anasema hakukubali kile kitu, hakukubali mpaka mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Na yule mtu ana insist and insist and insist, na itokee mara moja tu. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu wanakutafuta maishani mwako ili wapate kitu mara moja ambacho ni uhakika wakikichukua mara moja, gharama ya wewe kukirudisha ni maisha yako yote. Bwana Yesu asifiwe. Gharama ya restoration ya kuibiwa, kuna aina ya nasaba ukiingiziwa restoration yake tutasumbuka. Uzuri watumishi hatukati tamaa. Bwana Yesu apewe sifa. Hatukati tamaa. Kwa hiyo ukisema tuje tuombe, mimi niko tayari kuomba mara 1199. Bwana Yesu apewe sifa. Tutaomba hapa mpaka nasaba itarudi, lakini nikwambie utaingia gharama kubwa, na hizo gharama kuna kipindi zinachosha. Ndio maana kuna kipindi ukiwa katika maombi ya urejesho unaachiliwa tu hali ya kukata tamaa, unasema mimi siji kanisani. Umegombana na mtumishi? Hapana. Amekutukana? Hapana. Kuna muumini amekufanya hivi, naambia acha, tusiaongee hayo, lile kanisa si acha. Lakini kimsingi hauna shida yoyote. Shida ni nasaba imekukatisha tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Yajue haya mapema, mtu wa Mungu. Rudisha akili nyuma, ukumbuke huko. Najua kwenye mikusanyiko ya harusi kuna ndugu amekuja. Bwana Yesu apewe sifa. Ukanywa kileo. Bwana Yesu asifiwe. Kama iliwahi kutokea, kumbuka uingie kwenye toba ya kujitenga na asili ya Ruben. Ruben hana kumbukumbu lolote tena Israeli, zaidi ya Biblia kusema kwamba alikuwa ni mwepesi na ni mtu mwenye nguvu za asili. Imagine angekuwa taifa, kama baraka za Ruben peke yake zimetengeneza mataifa mawili, Manase na Efraim. Amina. Hili somo linaeleweka kweli? Bwana Yesu asifiwe. Nasema Ruben alipotoka kwenye nafasi ya mtu mmoja wamechukua watu wawili. Maana yake alikuwa na double portion, alikuwa so powerful. Kuna watu wana double portion. Bwana Yesu asifiwe. Tena kizazi chetu cha leo, kwa sababu wazazi wetu ni wasiri sana, labda kuna mtu huko uliwahi kuwa naye kwenye mahusiano, lakini wewe na yeye ni baba mmoja na hamjuani. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu hajui swala la wewe hamjuani. Nasaba ile ikiingia kiti ukalii. Bwana Yesu asifiwe. Nasema nasaba ile ikiingia kiti ukalii. Kwa hiyo kaa sasa hizi uyapime maisha yako, alafu urudi ukaingie kwenye toba ya nasaba. Iko deep sana, ndio maana tumeiweka mwisho, na tunaomba toba ya nasaba kila siku, kila siku, kila siku. Watakatifu, kuna watu tunawalaumu, tunasema msichana hajatulia, huyu hajatulia, huyu hajatulia, lakini ungefunuliwa kiroho ukaona kilichoachiliwa kwenye ufahamu wake, kwa sababu ameibiwa kipawa, karama, nasaba, ungemhurumia. Na ndio maana dhambi ya usengenyaji Mungu anaikataa sana. We are accusing people who are battling so much in the spirit. Tunawashutumu watu ambao wenyewe wako crippled, wamelemaa katika ulimwengu wa roho, kutembea hawawezi, au waombei. The fact kwamba unamsema sana ni kwa sababu unamwombea kidogo. Bwana Yesu apewe sifa. Hauitwi muombee kwa sababu anaweza, unaitwa muombee kwa sababu hawezi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ndio ukawe lifter wake. God is good. Tunakwenda kuingia kwenye kuomba. Amina. Wakati tunaomba, fungua moyo wako, achilia moyo wako, mwambie Mungu, nakirudia kiti, narudi kwenye position, nakataa nasaba za kabila langu, nakataa nasaba ambazo zinanifarakanisha na wewe, nakataa nasaba ambazo haziko sahihi, nasaba zozote zinazowapa mizimu walali wa kuendelea kunifuatilia, nazikataa kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia Jumapili kwenda huko mbele utaona mizimu tunavyoitoa kirahisi hapa.
Amina. Nasema utaona mizimu tunavyoiondoa kirahisi, kwa sababu toba ya nasaba imekubaliwa, iko mbinguni sasa hizi. Kikombe cha toba kimekubaliwa kwa jina la Yesu. Nasema toba zetu zimekubaliwa kwa jina la Yesu. Haturudi nyuma kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Fungua moyo wako, inuka sasa tunapokwenda kuomba. Utaachia. Kuna mtu anatakiwa kulipwa mshahara milioni 10. Nyota yake inaibwa, nyota, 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 nyota.
Mikono yako iwake moto, aliyokamata nyota, aliyokamata mshahara mkubwa, natuma moto kwenye nyota, natuma moto kwenye nyota, natuma moto kwenye nyota. Yeyote aliyekamata mshahara, yeyote aliyekamata kwenye ofisi, natuma moto kwenye nyota, natuma moto mara saba. Aliyekamata nyota, aliyekamata kanisa, aliyekamata hilo kanisa, nimewasha moto mara saba.
Kuna mtu ana huduma, naona watu wanatoka ndani yake wengi sana. Watu wanatoka ndani yake, watu wanatoka ndani yake. Sasa adui anajua huyu anatakiwa kuwa mzazi wa watu wengi, kwa sababu ameona chemchemi za watu, chemchemi za watu. Amemkamata nyota, amemkamata nyota. Toka, toka kwa jina la Yesu. Toka, katwa kinywa, katwa ulimi, katwa ulimi, katwa ulimi kwa jina la Yesu. Endelea kushika hilo tumbo, kitu kinatokea.
Moto wake, moto wake, moto wake, moto wake, aliyekamata hii nyota kwa jina la Yesu, moto. Waliokuwekea roho ya kichawi, waliokuwekea roho ya kichawi, na washa moto hiyo roho ya kichawi, na washa moto, peleka pale mbele, washa moto roho ya kichawi, na washa moto ilo pepo la kichawi, aliyekamata ufahamu, aliyekamata ufahamu wako, aliyekamata nyota,
Chia pesa, chia pesa, toka, toka, toka kwa jina la Yesu. Pesa nasaba inayotaka kukuondoa, nasaba inayotaka ikakuvushe mpaka ikupeleke mbali na hapa,
katika jina la Yesu ninaikemea hiyo nasaba, nawasha moto hiyo nasaba, nawasha moto hiyo nasaba, nawasha moto mizigo, mizigo, waka moto, waka moto nasaba, waka moto nasaba,